Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, ni siku fulani nzuri sana tunakutana tena na wewe kupitia Tano za Wana ndani ya J&R Mtita TV. Point ya msingi ni nini? Ni wewe kusubscribe YouTube channel yetu na pia kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama J&R Mtita TV, na kuwa ni fresh zaidi bana. Siku ya leo nimepata nafasi ya kupiga story na mshikaji mmoja ambaye anafanya mziki wa hip hop mzuri sana, unaelimisha, yani ana vijumbe fulani hivi ambavyo vinakupa moyo wewe kufanya jambo fulani hivi. Ni aje mzee?
Ya uzazi mwanangu, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Poa poa, jana na leo.
Unaitwa Bando MC, ila siku hizi naona Instagram tumeweka Bando TZ. Kwa nini Bando TZ kwa sasa?
Nafikiri ni kwa sababu ya kujitengeneza pia kibiashara. Ujue mtu akisikia mtu yote anaitwa fulani MC, kuna kitu ana click kwenye kichwa chake, pengine ni MC wa shughuli kama Galabi au ni MC ya rappers, locals rappers mimi naitaga. Yeah. So inakuwa haipikwi kibiashara, si umeelewa? Kwa hiyo sababu ya kuitengeneza Bando TZ nafikiri kubwa ni hiyo. Na kingine inashindwa kutoka sana hii Bando MC kwa sababu nilitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo it means inahitaji muda mrefu pia kuitengeneza Bando TZ. It means sasa hivi ukimtajia mtu kwamba da, oya nilikuwa na Bando, Bando MC. Si umeelewa? Ila naamini katika time itakuwa hivyo. Ndio maana hata ngoma zangu nazozi upload YouTube zinaandikwa Bando tu. Si umeelewa? Bando, yeah.
Bana, tupo na Bando. Zamani alikuwa anajiita Bando MC, ila kwa sasa ni Bando TZ. Tupo naye hapa ndani ya Tano za Wana. Mwanangu, safari ni nyingi sana za mikoani. Mikoani tuna nini? Tunafanya biashara au tunaenda kwa ajili ya muziki?
Nafikiri ni kwa ajili ya muziki, na mara nyingi nafikiri mnaona kama nikiposti leo niko mkoani, kesho mtaona nimewapostia show, manake siku niloenda ilikuwa ni siku ya show. Nilikuwa na wish sana itokee moment kama hii, kwa sababu toka nikiwa mdogo nilikuwa naangalia watu wengi wakiperform, wasanii wengi wakubwa ambao wameniinspire wakiperform katika majukwaa mengi makubwa, si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni wishes yangu siku moja nije ni perform katika majukwaa makubwa. Ikatokea nikaingia kwenye industry, nikawa mimi sasa ndio yule msanii mkubwa, afu sipati hiyo chance. Nikawa na wish siku moja nikutane na mashabiki zangu wa mikoa tofauti tofauti, sio Mwanza, Tabora, Kigoma, sio wapi, sio unaelewa. Kwa kuna vibe ambayo nilikuwa natamani feel, je, wakikutana na mashabiki zao wana feel nini? Wanapokuwa na perform wana feel nini? Nilivyoanza kupata nafasi hizo ndo maana sizichezei, huwa naua sana. Yeah.
Ruti ni nyingi sana za mikoani. Hivi hizi show za mikoani unakuwa unajitengenezea mwenyewe michongo au kuna mtu ambaye anakusetia michongo?
Iko hivi, ukiona naenda mkoani naenda kwa purpose mara nyingi. Isipokuwa tu labda mkoa wangu kama Shinyanga ambao ni mkoa ambao nimezaliwa na sometimes naenda kusalimia wazazi. Lakini kwa naenda mikoa mingine kwa sababu ya purpose ya muziki. Kwa mfano, mara nyingi inakuwa ni kwa sababu ya tours ambazo zinakuwa ziko organized na watu wengine ambao wamenipa as show, na nyingine zinakuwa ni kama mwenyewe nimeandaa as tours zangu, labda ndo nakutana na mashabiki zangu nitatengeneza show zangu kama vimeo vyangu na nitaua. Nafikiri hii pia imenikuza sana. Kwa mwaka huu ndo nimeweza kutengeneza vimeo vyangu mimi kama mimi na ambavyo vimetick sana, na niko na post kwenye page yangu, ukipita utaona kuna shows nyingi sana, naenda mikoa mingi kama Geita, naingia ndani ndani Nyarugusu wapi ambapo ni vijijini ujue, lakini watu wana mwitikio mkubwa na muziki wangu. Niliwish sana siku moja ni meet na mashabiki zangu, na ndo vitu ambavyo mpaka sasa hivi bado naendelea kuviwish, naendelea kwenda mikoa ambayo sijawahi kufika. Na hapa recent nimefanya festival za watu tofauti tofauti. Kwa kuna festival ya Nandy ambayo nimefanya, kuna festival ya Wasafi nafikiri na yenyewe pia nimefanya, ambayo ilikuwa ni juu yao, wao ndo walinitafuta. Nafikiri baada ya kuona hizi show zangu za Chakatu Chaka ambazo nilikuwa nimeziandaa mwenyewe, na nafikiri kuna festival nyingi sana hapo mbeleni mtaniona. Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa kinakukatisha tamaa ukiwa katika kijiji fulani hivi afu unaona kama watu hawajapokea hivi? Nini cha kwanza ambacho kinatukatisha tamaa?
Cha kwanza sikufunzwa kukata tamaa, kwa sababu nishakutana na vitu vingi ambavyo vinaumiza kuliko hivyo. Na kibaya zaidi, situation kama hiyo sijawahi kukutana nayo mpaka mimi nashangaa. Unajua kuna wasanii, mfano kuna sehemu nilikuwa napiga show nikaweka status baada ya PA, kuna msanii mkubwa sana akacomment akaniambia, na yeye ni mtu wa chakatu chaka sana, akaniambia yatakukuta. Kwa hiyo alinistua atanikuta yapi? Alafu kila nilivyokuwa napiga show nilikuwa naamini kuna sehemu napigiwa simu niende nikapiga show, naona da huku kweli mimi nakubalika huku, lakini ukienda unaua, si umeelewa?
Ukiwa unashangaa mbona yatanikuta yanikuti haya au tutakutana lini? Yeah.
This time tomorrow. Kuna mstari unasema kwamba nilikoka moto ila sijauota huo moto, akaota washikaji wengine, mimi nikaambulia majivu. Hii ilikuwa ina maana gani kwetu hii?
Mara nyingi tunakutana na watu ambao wanakuwa sahihi kwa sababu wanahitaji kitu, lakini ukiwa hautumii mindset yako unaweza ukaamini watu sahihi. Always labda nikwambie kitu, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia ukiwa hauna kitu. Lazima wao kuna kitu anakihitaji kwako. Binadamu ni wachache sana ambao wanaweza kukusaidia ukiwa hauna kitu ambacho kitawafaidisha wao. Na katika hao binadamu, niamini mimi, niko mimi tu na wenzangu wengine ambao wako nchi zingine kabisa. Si umeelewa? Kwa hiyo tuko watatu tu katika hii sayari, si umeelewa, ambao tunaweza tukasaidia watu pasipokuwa na ku expect kitu chochote kukipata kwao. Mzee wangu amekuwa ananiambia kama hautotumia uwezo wako kutimiza ndoto zako, basi kuna watu watatumia uwezo wako kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo kuna time nilikuwa natumika kutimiza ndoto za watu wengine pasipo kujua kama mimi natimiza ndoto za watu wengine. Mimi nimeandika hits nyingi sana bro. Nimeandika hits nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri sana na sijawahi kupewa credit zangu. Kwa hiyo nishawaisha moto sana, afu wenzangu wakaota, mimi nikaambulia majivu. Of course. Yeah.
Kama ni miongoni mwa wale ambao tulikuwa tunaumiza kichwa sana juu ya huu mstari, I hope kwa umeshapata jibu kwamba mshikaji kashaandika ngoma nyingi na zimekuwa hiti na hakuna mtu yote ambaye alishawahi kumtaja kwamba bana, ngoma hii nimeandikiwa na Bando. Hakuna mtu ambaye alishawahi kutaja. Ndo pale tunapata kwamba nimekoka moto, washikaji wameota, mimi nimeambulia majivu. Ila kuna mstari mwingine unasema usitamani kofia yangu, ukivaa utaumwa kichwa. Hii ni aje?
Naposema usitamani kofia yangu ukivaa utaumwa kichwa, namaanisha kitu kimoja. Unajua kuna watu kibao mtaani wanatamani kuwa mimi. Sijui mimi niwe nani? Si umeelewa kama wao wanatamani kuwa mimi. Lakini unaposema usitamani kofia yangu ukivaa utaumwa kichwa, ni kwa sababu ya kitu kimoja. Kofia yangu mimi ni nzito sana, lakini kwa mtu ambaye akiniona anaweza akaona napendeza sana. Si umeelewa? Unapendeza ukivaa hivi na natamani nivae kama fulani, niwe kama fulani, ambao ni uhusika ambao ni mgumu sana, kwa sababu you never know unapitia vitu vingapi, misumari mingapi naibeba katika huo uhusika ambao unautamani. Si umeelewa? Wasema ustani mzigo wa mwiba, ukiubeba unaumia, alisema Fid Q, Farid Kubanda. Ni mmoja ya mtu ambaye napenda kusikiliza metafa zake. Ni kweli, unajua sometimes mimi nilikuwa natamani nitoke katika hali ya underground, nipige hatua nije hapa nilipo ambapo ni upcoming as middle workers, si umeelewa? Lakini ninavyokuwa katika hizi hatua bado naona bora nilipokuwa kule, kwa sababu ndo naanza kupigwa misumari. Na naambiwa sasa kwamba bwana, don't fear, kwa sababu unapoenda mbele ndo unaenda kukutana na vizito kuliko hivi ambavyo unakutana navyo sasa hivi. So nimejiandaaga sana kwa ajili ya misumari kibao, kwa sababu mimi ni bati ambalo lipo kwa ajili ya kustiri nyumba yangu ya mafanikio. Yeah.
Nilikwambia tupo na mshikaji ambaye anafanya muziki wa hip hop fresh sana. Ukiusikiliza kuna kitu ambacho unajifunza, ushaelewa? Hebu siku moja tenga nafasi yako, kaa msikilize vizuri ujamaa huyu, kuna kitu ambacho utakipata. Haleluya. Yani tumetoka katika this time tomorrow, hebu tuende katika haleluya. Mwanangu Mule, umefikiria vitu fulani vigumu sana. Cha kwanza ni mshikaji ambaye amekufa, afu uko tayari kisha kutana na moto, anatamani kurudi duniani kwa dakika chache tu kuja kutuambia bwana, kuna 1 2 3. Ile ilikuwaje mzee? Ulisoma sana vitabu vya dini au ni vitu tu ambavyo vimekuja tukaviandika tukavitoa?
Cha kwanza watu ambacho watakuwa wakijua ambacho wakijui kuhusu mimi, mimi napenda kufanya vitu vya tofauti. Napenda kufanya vitu ambavyo mtu mwingine awaze, da, hichi kitu mimi nisingeweza kukifikiria. Napokea congratulations nyingi sana kila napoachia wimbo na watu ambao sometimes nilikuwa nawaamini kama wana mawazo mapana pengine kuliko mimi. Lakini unavyoona labda kuanzia uchaguzi wa beats, the way ambavyo naandika mashairi yangu, mpangilio wa mashairi, content za mashairi yangu ambazo zinakuwa ni nzito sana. Tukija kwenye wimbo kama Haleluya, na ni wimbo wa kufikirika sana ambao binadamu wa kawaida hawezi kuuwaza. That's why unapendwa na watu wameupenda na wameona da, bonge la content. Mimi nimepita katika mikono ya dini sana kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa ni mchungaji, ni mstaafu nao mzee Mabumo, na miaka kama 93, so Mungu aendelee kumweka. Amenilea katika misingi ya dini sana, ndio maana unaniona hata katika maisha yangu nayoishi imani wanaitanguliza mbele sana, kwa sababu naamini kesho sitokuwepo. Yaani always mimi huwaga naamini kesho inawezekana nisiwepo. That's why leo naiishi sana. Yaani sio umeelewa. Ikitokea nafasi ya leo nimeiona, inabidi nipambanie sana ibakie historia katika maisha ya watu wengine kama sitokuwepo. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wimbo kama Haleluya, nafikiri nilipitia sana vitabu vya dini, nimeutoa katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinaongelea sana habari za siku za mwisho. Nikajaribu kukiportray katika mashairi. Kwa hiyo nilivyoportray katika mashairi na tukapata kitu kama Haleluya na kitu kikawa kikubwa. Yeah.
Huko kote na kugusia gusia tu ili uweze kufahamu Bando ni nani. Bando ni mshikaji ambaye mwanaharakati ambaye anajificha fulani hivi, hataki kujionyesha zaidi. Ni Mtanzania mzalendo. Ulishakukaa ukaisikiliza vizuri Mzalendo. Mzalendo ni wimbo fulani ambao ukiuchambua kiundani unahisi kama akazungumziwa rais wetu, ila unaona sidhani, au kazungumziwa mtu fulani. Mbona kama umezungumziwa utawala uliopita? Kwa nini Mzalendo?
Moja ya kitu ambacho nilijifunza kwenye maisha yangu ni neno mzalendo kuliishi. Kwa sababu unaweza ukawa mzalendo lakini mzalendo wa maneno. Mimi nimekuwa katika mazingira ambayo sio sehemu sahihi ya kulelea watoto, kwa sababu tumekuwa katika mitaa ambayo wazazi wetu wanauza gongo. Tumekuwa katika mitaa ambayo vijana wengi wanaharibika kwa madawa, vijana wengi wanaharibika kwa bangi na vitu vingine, si umeelewa? Nimekuwa katika mazingira ambayo anaendesha familia ni mtu ambaye alipaswa aendeshwe, si umeelewa? Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira ambayo yametufundisha kutafuta hela mapema. It means tumekuwa katika mazingira magumu sana ambayo mtu mwingine akiwekwa aweze kusurvive, ila ukituona tumesurvive, sometimes tunajiita makamanda kwa sababu tumeweza kusurvive kutoka katika hayo maisha. Hayo maisha yametufundisha vitu vingi kuyaishi, na sometimes tunapopata chance kama sisi vioo vya jamii lazima tuyasemee, si umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mmoja wa mtu ambaye naisemea sana mitaa, kwa sababu mitaa imenilea, mitaa imenikuza, mitaa imenisupport mpaka nimekuwa mimi. It means napokaa na kukutana na wajomba zangu, napokutana na brother zangu ambao katika maisha ya kawaida maisha yamewachanganya mpaka imefika point wanatumia vilevi, wanafanya nini. Sometimes nikikaa kuwashauri, siwezi kuishia kuwashauri tu. Lazima niishie pia kuwasemea vinavyowapelekea kuwa vile. Ujue ugumu wa maisha unasababisha vitu vingi sana opposite kwenda kwa binadamu, kwa sababu bro, hamna kitu kibaya kwenye maisha kama njaa. Of course, si umeelewa? Kwa hiyo inapotokea njaa humfanya mtu aweze akafanya vitu ambavyo haviko sahihi katika jamii, si umeelewa? Njaa hupelekea wizi, hupelekea nini? Ndio maana that tunaambiwa tupambane sana kutafuta pesa, si umeelewa? Ndio maana nyimbo yangu ya Mzalendo nimeongelea sana mitaa, nimeongelea masuala ya uongozi, nimeongelea masuala ya society services, nimeongelea vitu vingi sana ndani yake, si umeelewa? Yeah.
Kuna mstari mule kama akipata kuusikiliza yule mgambo ambaye anapita rodi na kuwapiga washikaji ambao wanafanya biashara zao, anaweza akaachana na kazi ya ugambo. Kwa nini jamaa umewachambua vile mpaka ukawapelekea huko kwa Mungu na marungu yao nini?
Baada ya Mungu kuna mzungu, baada ya mzungu, kabla ya mzungu kuna Mungu. Tasmini sungusungu na mnyang'anya sena tia, alafu mshahara wako na wenyewe bado ni mdogo, si umeelewa? Nachoongelea hapo ni kwamba nachoongelea ni maisha ambayo tunayapitia. Mama zetu wamekuwa katika mazingira ya kuuza mboga mboga, wanatulea familia zao kupitia mboga mboga, wametufanya sisi tumesoma, wametufanya sisi leo tumekuwa sisi kupitia mboga mboga hizo hizo. Kaka zetu, wajomba zetu, baba zetu wamekuwa katika mazingira ya kuuza vitu vidogo vidogo ambavyo ni kama machinga, tunaita street vendors. Kwa hiyo mazingira hayo ndio yametufanya sisi tumekuwa sisi. That why inapotokea point, mfano kuna kipindi ilitokea kipindi ambacho machinga walikuwa wakifukuzwa ajira, wakifukuzwa maeneo tofauti tofauti ambayo walikuwa ni maeneo yao ya biashara, si umeelewa? Maana yake ili destroy mfumo mzima sana wa maisha yao, kwa sababu huenda kupelekea uongezekaji wa vibaka mtaani, uongezekaji wa umaskini pia, si umeelewa? Kwa hiyo pato la taifa pia kushuka, kwa sababu watu walikuwa wanajipatia kipato katika muda mwafaka na sehemu ambayo ni sahihi, si umeelewa? Inapokuja kutokea issue kama hiyo, mimi kama mimi ambaye nimetoka katika mazingira yale, nisipowasemea bado ni kipengele kigumu sana. Yeah.
Unahisi kwamba hata huu mfumuko wa panyarodi sijui nini inaweza ikawa inachangiwa na kile ulichokiimba kwamba hao jamaa kutolewa barabarani kuto kufanya biashara?
Of course ni source pia, kwa sababu Kukosa kazi ndo mwanzo wa mambo mengi nimekwambia. Yaani njaa hupelekea mambo mengi sana, uhalifu nini hivyo. Yeah.
Huko kote tulikuwa tunapita tuna Bando kudokoa dokoa, tunaenda katika pointi. Pointi ni Mento. Kwa nini Mento na kwa nini Dayo?
Mento ni wimbo wangu wa kwanza kabisa wa mapenzi kwenye industry. Sijawahi kufanya wimbo wa mapenzi. Hizo people watakuwa wajue. Cha pili, Mento ni wimbo ambao sijui nikueleze nini, kwa sababu umebeba ujumbe wa jamii nzima, kwa sababu unahamasisha upendo. Sio, umeelewa? Ni mashairi ya mapenzi, mapenzi ambayo unaweza ukayaonyesha kwa mama, kwa baba, kwa mchumba, kwa kaka, kwa dada, sio, umeelewa? Kwa sababu hayana lugha chafu, ila ni wimbo ambao uko clear, ambao unaweza akasikiza lika lolote na akaenjoy, akafeel ambacho anakisikia kutoka kwangu. It's meaning of hip hop nafikiri, yani it's real meaning of hip hop, kuandika maneno ambayo ni clear kwa jamii na jamii ikaweza kuyapenda na kuyasikiliza na ukawa msafi mziki wako, ni kitu pekee ambacho nahakikisha. Na kwa nini Dayo? Dayo nafikiri ni kwa sababu ya chemistry ambayo nilihisi mtu ambaye angefanya chorus ya wimbo wangu yatakiwa awe ana match na mimi. Dayo niliona ni mtu ambaye angematch na wimbo na amefanya, na kweli amematch na wimbo, na wimbo umekuwa mkubwa na umekuwa na mapokezi makubwa. Yeah.
Nilipita road fulani hivi nikakuta washikaji wanasikiliza, afu kuna mwambo mmoja akasema, ah, Darasa katoa dude jipya. Nikasema Darasa? Ambao wanasema Darasa wakati huu Bando, ila nikakausha. Hujawahi kukutana na hii comment kwa upande wako?
Siwezi kusema sijakutana nayo, nimekutana nayo kwako. Yeah. Kwa nilivyosikia kwako inabidi niisikilize tena, niitafute, nijue. Oh, baba kuna sehemu nyingine nitakutana nayo. Nikikutana nayo lazima nitakupigia tena. Yeah, lakini Darasa ni among of rappers wakali wa Bongo ambao nawasikiliza. It's my brother, pia tuna dude ambao litatoka recent. So ni mtu ambaye si nikwambiaje, ni brother kwangu. Na respect talent, na respect alivyoibeba game ya rap kuifanya kuwa business mpaka sasa. Na respect sana. Yeah.
Oya, usitoke mbali na sisi, baki na J&R Mtita TV. Hii ni Tano za Wana. Tupo na Bando, tunaenda kutazama playlist yake. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Yo, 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 is a magic voice. Bando MC hapa, rapper mpoaji kutoka Shinyanga, mtu mbaya kabisa. Hizi ni tano za wana kutoka kwangu mimi Bando MC. Wimbo wangu namba 5. Wimbo wangu namba 5 ni wimbo wa Billnass na Rayvanny. Wimbo wa Billnass na Rayvanny unaitwa Utaonaje. Utaonaje, utaona. Wametumia creativity kubwa sana kuanzia kwenye video, audio pia iko serious sana kwa sababu ya mashairi ni makali sana. Kuna sehemu anakwambia Billnass kwamba namshukuru Mungu ja si nini nini, afu ananitukana yuko Bunjuda. Siuelewa. Kali sana.
Namba 4.
Wimbo wangu namba 4 ni wimbo wa Malume Moni Centrozone. Wimbo wa Moni Centrozone unakwenda kama Lead Again. Lead Again ni wimbo mkali sana kwa sababu ya mashairi mengi ambayo ameimba Moni mle yana uhalisia. Kuna sehemu anakwambia kuna time anakwambia kuna wakati unastaki kwenye maisha kwa sababu ya watu unawapenda, inabidi uwatenge ili ufike unapokwenda. Kali sana. Lead Again ni wimbo mmoja ambao nausikiliza sana, mojawapo wa wimbo ambao nausikiliza sana.
Namba 3.
Namba 3 ni wimbo wa Faridi Kubanda featuring Rich Mavoko unaitwa Tawile. Bwana, mle kuna mashairi sio ya kitoto. Kwanza chupa lake pia wametumia creativity kubwa sana. Tukija kwa Farid Kubanda, mimi ni favorite rapper kwangu. Ana mashairi anakwambia kwamba sisi maninja tunatongoza sisi tumepinda tunatongoza hadi maninja. Sio maninja mpaka wanaovaa kininja, na tukikosa tunatongoza hadi wenye mimba. Kali sana hiyo.
Namba 2.
Namba 2 nitakuwekea wimbo wa namba 2 nitakuwekea wimbo wa msanii mmoja ni mpya kabisa, sidhani kama anafahamika kwenye industry, lakini ni mkali sana. Anaitwa Novo. Ana wimbo wake unaitwa Nakataa. Ni mkali sana, ni wimbo mkali sana. Anakuambia si watasema si nini nikuache mchumba, nakataa.
Nakata. Wimbo mkali sana na mimi napenda kusikiliza, na moja ya playlist katika simu yangu huo wimbo upo.
Namba 1.
Namba 1 ambao nitautaja ni wa msanii mpya kabisa wa rap anafanya vizuri katika hii industry na kwa sasa unaitazama sura yake, anaitwa Bando. Bando featuring Dayo. Wimbo unaitwa Mento. Mento ni wimbo mkali sana. Hata mimi binafsi ni shabiki wa mziki wangu, ni shabiki wa huo wimbo. Ukiachia nyimbo zangu zote nilizowahi kutoa, Mento mimi ni shabiki sana wa huo wimbo. So wimbo ni mkali na video yake ni video ya gharama katika mziki wa bei rahisi. Video ya gharama kwenye mziki wa bei rahisi. So nakaribisha kuitazama YouTube. Naitwa Bando.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Tumeshashinda njaa, sembuse kushinda vishawishi. Huu ni mstari ambao upo katika wimbo namba 1 ambao tumetoka kuutazama wa Bando MC akiwa kashirikiana vizuri kabisa na Dayo. Kwa sasa Bando, ukifanya kazi na J Drama zinakuwa kazi kweli mzee wangu. Unahisi kwa nini J Drama mkisuka dude linakuwa dude? Kwa nini?
Labda niseme kitu kimoja. Hii kauli naomba iendelee kuishi tu. J Drama pia ni producer wa gharama kwenye mziki wa bei rahisi. Ni dhahabu ambayo yuko mchangani kwa sababu ya kitu kimoja. The first time mimi narekodi na J Drama, wimbo wetu wa kwanza kurekodi umefanya vizuri na una numbers kuliko nyimbo zangu zote za maproducer wote niliwahi kufanya, kuliko featuring zangu zote unazozijua. Inaitwa Darasa huu wimbo, niko na Stamina. Ndio wimbo ambao ndo wa kwanza kurekodi mimi na J Drama, lakini tulivyoachia ukawa na power kubwa sana, ulienda haraka na ndio wimbo wangu wa kwanza kwenda trending, ulienda mpaka namba 5. Ulifanya vizuri sana. Wimbo wangu wa pili na J Drama ulikuwa unaitwa Homa na ulifanya vizuri sana, yani ulinyoosha, sio nikwambiaje. Wimbo wangu wa tatu na J Drama ulikuwa unaitwa Baada ya Uchaguzi, ndio wimbo ambao ulifanya vizuri, na nyimbo zilizofuata kama This Time Tomorrow, Hallelujah, zote amefanya J Drama. That's why hata Mento nimefanya na producer mwingine na Mix amefanya na producer mwingine, lakini J Drama ilibidi ipite katika mikono yake ili athibitishe kwamba wewe mwanangu, wewe ni msanii wangu, wewe ni familia, wewe ni blood, wewe ni teamwork yangu. Watakuwa utoe kazi ambayo ni clean, ni clear, nzuri. Ngoja tuisikilize. Alipokaa sikiliza, akaona mapungufu ni hapa na hapa, nitaongeza hiki na hiki, hapa iko sawa, peleka ifanywe mixing, achia ngoma. Yeah, Drama mimi ni familia cha kwanza, cha pili ni mtu ambaye tuna chemistry kubwa sana, sio biology. Yeah.
Ukitazama TikTok washikaji ambavyo wanavyojirekodi na huu wimbo wetu wa Mento, inakupa picha gani kwako?
Sio washikaji tu, ni wimbo ambao cha kwanza umeniletea mashabiki wa kike wengi sana, kwa sababu unajua kuna time nimekaa sina ili wala leo, nashangaa amekutagi mtu anaitwa Salima sio na nani, sio Rahim na nani, sio nani, nani. Unashangaa mbona mimi sije kutoa ngoma ikawa hivi, kwa sababu always mimi nimebase katika mitaa, na mitaa unajua wauni ndo wanapenda mitaa, wanangu masela ndo wanapenda mtaa, si umeelewa? Lakini ukija kuangalia bebe zikiwa zinapenda nyimbo yako bro, maana yake ni umefanya kitu kikubwa sana. Unajua masikio ya mwanamke kuiaminisha, lazima uwe na sauti ya kuitoa, wa kumtoa nyoka pangoni, mwisho wa siku ndo akuelewe ujue. Kwa hiyo ndio hivyo, sio wana tu, wana wamependa wimbo, wimbo umependwa na bebes pia, umependwa paka na watoto. Na kuna clip nimepost kwenye account yangu mimi, watoto wanaimba from nowhere, anatumiwa clip, bwana huyu mtoto anaimba nyimbo yako bana. Mtaani huko watu wana vibe nalo, sio umeelewa? Kwa hiyo ni wimbo ambao binafsi nimepokea kwa mapokezi makubwa kwa sababu ya watu walivyopokea kwa mapokezi makubwa, so inanipa nguvu sana kuamini mziki mzuri kumbe upo. Yeah.
Inakujengea picha gani katika kiwanda chako cha hip hop kuona bebes wanakuwa wengi wakijirekodi vile? Inakujengea picha gani wewe?
Picha inonitengenezea ni namna ya radha nilionayo. Ujue hamna kitu kinachoweza kupendwa kama hamna kitu kinaweza kuuzika kama hakiuziki. Manake lazima kitengenezewe biashara, kitengenezewe matangazo ili kiwe biashara. Si umeelewa? Labda niseme wimbo wa Mento mimi nimewachia siku ya kwanza, nimeposti teaser tu. Lakini teaser iliniletea comment nyingi sana ambazo watu waliona kabisa hii ni hit inatoka ujue. Nilivyokuja kuachia ni hit kweli ujue, ni dude ambalo limeondoka na watu wanalisikiliza na linazidi kufanya vizuri, si umeelewa? Labda niseme tu kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa sana ya kujua kuchana na kujua kutengeneza muziki. Nafikiri mtu ukisikiliza Mento ndo utajua kabla marapa wanafeli wapi. Mento naiweza kuifananisha na wimbo wa Mwana FA ya Laiti. Ni wimbo ambao hata wewe sasa hivi una click kichwani kwako, kikaa usikilize utaupenda. Kuna wimbo wa Mwana FA unaitwa Wewe dume suruali kaa mbali, iko na Vanessa. Ni wimbo ambao ukiusikiliza pia una mashairi kabisa ambao hata mdada ataupenda, ataenjoy, atafeel, si umeelewa vibe, yani ujue ni wimbo ambao una vibe, ni mkubwa, ni mkali, nini hivyo. Maana kutengeneza mziki kwa hapo. Lakini kuna marapa wanajua kuchana na everyone anajua kwamba da fulani anajua kuchana, wewe ni mkali sana, anajua kuchana. Mimi sio, mimi ni mchanaji mkali, ukija kwenye kuchana na kunyoosha kweli. Ukija kwenye kutengeneza mziki mimi nakunyoosha kweli. Mimi ni mnyama, yani ni mnyama kinoma bro. Yeah.
Point yetu ibakie hapo hapo. Bando MC, Bando TZ ni mnyama bana bro. Asante kwa time yako mzee wangu.
Big up mwanangu. Cha mwisho tu cha kumalizia ni kwamba kwa mtu ambaye anasikiza kwa mara ya kwanza sauti hii, naitwa Bando, ni msanii kutoka Shinyanga, nawakilisha vizuri Tanzania kwa new generation katika rap. Nafikiri ndo msanii namba 1 kwa sasa na nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mbali na kujipakulia minyama mingi, labda nikupe ruhusa kwenda kutazama wimbo wangu pia huko YouTube, unaitwa Mento featuring Dayo. Ni wimbo mzuri sana wa mapenzi. Nafikiri utaenjoy, na cha muhimu zaidi ukisha enjoy share na wenzio wa feel vibe bro. Unapatikana katika digital platforms zingine kwa wanangu wazee wa ma Apple nini, Audiomack, Apple unapatikana. Ukija kwenye ma Spotify, ma Deezer unapatikana. Ukija kwa wanangu wengine wa street wale na wanangu wengine ambao wanatumia kama Boomplay, Mdundo, zingine kama digital platforms zingine, mnakaribishwa kuisikiliza pia. Streams mara nyingi stream mara nyingi uwezavyo, isikilize ngoma. Ni kali na utaenjoy. Inaongeza nguvu za kiume, inaongeza hamu ya kuoga. Inatoa chunusi na halala of course.
Ina noma mzee. Mwanangu kasema anajipakulia manyama na kweli kajipakulia manyama ya kutosha. Fanya kuzama zako YouTube, Mdundo, uko Maboom Play, uende ukausikilize wimbo wa Bando MC, Bando TZ akiwa yupo na Dayo, inaitwa Mento au vipi bana? Hii ni Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Niseme asante kwa time yako wewe kututazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, au vipi bana? Heshima za kutosha ziende kwake Tony Director, jamaa fulani mdogo ila akili mingi sana kichwani na uwezo mkubwa. Yeye ndo anasababisha sisi tuonekane vizuri kupitia wewe hapo, au vipi bana? Pia anaisikiliza sauti nzuri bana, hey, sauti hapo ipo poa mwanetu, twenzetu kiroho safi. Pia heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Saloni. Hawa jamaa wanafanikisha muonekano wangu kila wiki. Ukitaka kupendeza kama mimi kiroho safi, tembelea zako J&R Mtita Unisex Saloni. Kwa shilingi 2000 tu ya Kitanzania unatengeneza muonekano wako kiroho safi. Na usitengeneze muonekano wa nje, make sure unatengeneza pia na muonekano wa nyumba yako. Muonekano wa nyumba yako, watafute jamaa wanaitwa TOK General Supplier. Hao jamaa wana bidhaa zote za ndani kwako. Make sure unakuwa na nyumba fulani vyenye unyama mwingi, yani mtu akija aseme da, nimeenda kwa Bando mwanangu, ana kisofa fulani kikali, nimekuta ana kikofi kebu fulani mwanangu, da, hebu acheki General Supplier, TOK General Supplier, uweze kuweka unyama mwingi ndani kwako. E bana, sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. I hope ya kuwa leo mmejifunza mziki wa hip hop huwa unabeba kitu gani kupitia Bando TZ. Sina lingine la kusema, tuonane next week. Enjoy.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.
Tano za Wana. Tano za Wana. Kupita J&R Mtita TV.